Ukiangalia kuanzia golini kwa Beno Kakolanya, Kijili, Gadiel Michael, Mangalo kuja katikati kwa kina Kagoma, nenda mbele huko kwa kina Kazadi Kagere, ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Na ndio maana sisi kama Simba, pamoja na ukubwa wetu tuliokuwa nao, lakini tumefurahi kufuzu kwa penati kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Yaani sio swala la Simba na Singida, ilikuwa ni swala la ubora wa dakika 90. Kwenye ubora wa dakika 90 hii leo tulikuwa Beka na Bakari, yaani tulikuwa sawa kwa sawa, na yote kwa yote tumepata ushindi. Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, tuna furaha sana. Tuna furaha kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, tumefuzu kwenda fainali. Hiyo ni sababu kubwa na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili, hatukutaka kucheza kutafuta nafasi ya tatu. Hiyo sio hadhi ya Simba Sports Club. Kwa investment tuliyokuwa nayo, kwa wachezaji tuliokuwa nao, Simba sio ya kugombania nafasi ya tatu. Yaani ingekuwa ni very normal kinoma noma. Na sababu ya tatu, tunakwenda kucheza na mtu ambaye tunamhitaji sana, mtu ambaye tunamtaka sana, mtu ambaye tulikuwa tuna hamu naye sana. Ziko sababu mbili vile vile kwa nini tulikuwa tunamtaka yule bwana. Ya kwanza, kwa miaka miwili ambayo Simba Sports tumekosa ngao ya hisani, tumepokonywa na bwana Yanga. Kwa hiyo tulikuwa tuna uchungu naye kwamba ametumiza kwa miaka miwili, ni muda wake sasa. Lakini vile vile unapoanza ligi kwa kumfunga mpinzani wako wa karibu katika ligi huwa ina maana kubwa sana psychologically pamoja na mentally. Kwa hiyo ilikuwa ni tumefurahi kwa dhana hizo mbili, na kusema ukweli tumefurahi sana, na leo sidhani kama tutalala. Leo itakuwa ni mwendo wa kushangilia, kufurahi. Kesho tunaingia mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi bab kubwa ya kumsaka. Furaha ya kwanza ni kumuona mlinda mlango wetu Ali Salim anacheza penati. Mara ya mwisho kwenye penati Simba tulipoteza penati zote pale Casablanca Morocco. Hakuweza kudaka hata penati moja Ali Salim. Hii leo kwenye mechi nyingine ambayo inakwenda kuamuliwa kwa penati ama shootout, Ali Salim anafanikiwa kuokoa penati moja, na penati aliyokoa Ali Salim ndiyo ambayo imetupeleka sisi fainali, kwa sababu baada ya Ali Salim kuokoa penati, confidence ikaongezeka miongoni mwa wachezaji. Lakini vile vile sasa wachezaji wako na yes, kumbe tuko sehemu salama, kumbe tuna nyanda la kuokoa penati, wacha sisi tukapige penati vizuri. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo sisi kama Simba limetufurahisha mno kumuona kijana wetu sasa anazidi kuongezeka ubora.
Naam, huyo ni Ahmedy Ally, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Coach Maregesi, uliutazama mchezo?
Yes. Singida Fountain Gate natamani sana hapa ilipoanzia niione hivi kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi. Itakuwa ni timu ambayo kila mtu anatamani kuitazama. Kwenye mechi ambavyo ili approach au game plan ya mwalimu Hans van Pluijm.